Na hii mimba kwa ajili yako nitaitoa. Mwanaume gani unithamini wala unijali? Utaona hii mimba nitaitoa.
Basi, basi, anajua.
Ache. Sitaki hata uniguse.
Hapana.
Sitaki unuka dagaa.
Basi.
Utakuja ujifungue mtoto mbea, mimi nakwambia. Mtoto wako atakuwa mbea wewe dada wewe.
Mimi napenda chips za kwa Mpemba Mawenzi. Sawa? Kwa sababu chips za kwa Mpemba kule kwa mama ni tamu, ni nzuri. Alafu yule kijana yule anayepika chips nampenda, ana chips nzuri.
Kwa hiyo mimi naongea na wewe, unaongea na wanawake wenzako, si ndio maana yake?
Sasa ni wanawake au ni abiria kanipigia hapa simu?
Abiria gani?
Shoga yangu nisuke vizuri kama nywele za siku ile.
Unajua ni chafu. Yaani tuseme tu kwa sababu nakusuka tu kwa sababu tu nina moyo, lakini mwingine asingekubali kusuka nywele chafu kama hivi.
We nisuke, uchafu wangu haukuhusu.
Yaani we dada, yaani nywele chafu hivi, si ndio hivyo? Mimi nikusuke. Alafu mimi na hali yangu hii, eh? Nile uchafu wako. Yaani wewe unataka mtongo apige chafya kabla haija duniani.
Hey. Hiyo mimba umebeba dunia nzima ndio wa kwanza.
Sasa kama mimba si ubebe sasa. Ni mwanamke kisa kudanga danga tu, unafikiri mimba ni mchezo? Beba tuone kama ni rahisi hivi. Ovyo. Tena kwanza nimesema sikusuki.
Basi shoga yangu nisuke mita. Subiri nikwambie sasa. Unamjua yule mtoto wa Kibaka?
Sasa nikwambie kama umekuja kwa ajili ya umbea hapa kwa saloni kwangu shoga yangu. Sitaki umbea leo. Yaani leo nimeamka na mri tofauti kabisa. Sogea kwanza. Lakini nikwambie kitu. Nakusuka tu basi. Lakini siku nyingine sitokusuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimba ikawaje sasa?
Ndio hivyo, imegundulika kwamba ni mwanafunzi.
Leo shoga yangu ndio nikwambie.
Jamani nyie. Yaani muda wote mnaongea mnaongea maneno hata yaishi. Malizeni basi msike na mimi.
Kwanza amekushinda eh? Naona mwenzangu sasa hivi naona unatembea na shemeji yako.
Wewe tena ishia hapo hapo, ishia hapo hapo, sitaki kunikwaza kabisa.
Maana mwenzako amechoka kudanga, anatembea na shemeji yake mwenzangu.
Dada sikiliza nikwambie, yule ni dada yangu na yule mimi ni shemeji yangu. Siwezi kufanya kitu cha kijinga kama hicho. Wewe dada wewe, mimi nakwambia haki ya Mungu nimekaa hapa. Utakuja ujifungue mtoto mbea, mimi nakwambia. Mtoto wako atakuwa mbea wewe dada wewe.
What? Ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo mwanangu na mambo haya hawaingili kabisa. Tafadhali sawa? Tena usianze kunichulia nakwambia.
Na nakwambia utakuja kuteseka hata huko leba.
Hey. What? Ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo. Usije usinichulie kama amekushinda kukaa hapa. Uondoke zako sawa? Na ndio shemeji yako amekuja.
Sasa hizi shemeji.
Leo umewahi?
Nimewahi. Sasa mbona kama kuna ugomvi?
Huyo amenitibua. Kizuri hiki. Wewe vipi bwana? Mbona niangalia sana?
Ndio ule bila kunawa.
Wivu tu.
Mama Kisilani.
Wewe nawe usumbufu tu. Kwani lazima kukunawa?
Kanawe.
Wewe.
Haya. Ona.
Na njaa? Hii chips umenunua wapi?
Nimenunua tu hapo hapo kwa Mpemba hapo Kimanga.
Nimeagiza kwa Mpemba Mawenzi. Wewe umechukua za Kimanga kwa sababu gani?
Lakini sasa si ni chips.
Mimi napenda chips za kwa Mpemba Mawenzi. Sawa? Kwa sababu chips za kwa Mpemba kwa Mawenzi ni tamu, ni nzuri. Alafu yule kijana yule anayepika chips nampenda, ana chips nzuri. Alafu ni safi pia. Mimi mambo gani kwenda kwa chips Kimanga bana? Yaani bwana wewe bwana. Yaani kosa langu ni kuagiza kwa nipe chips au?
Kwani wewe unampenda Mpemba au unapenda chips zake?
Nampenda Mpemba, napenda na chips. Sawa?
Basi usijali. Basi sawa mama. Mimi nimekuelewa. Hata usiku wa leo basi nitakuletea hizo chips ambazo unazipenda wewe.
Yaani kwa nini uniambie nitakula usiku nataka nini sasa hivi? Yaani sitaki. Maana leo nilikuwa nataka nile hizi chips za kwa Mpemba Mawenzi. Lakini ushanivurugia siku yangu.
Basi mama kula basi. Leo basi mama.
Sitaki, yani sitaki. Yaani umeshanikwaza yani.
Sasa mama mimi nifanyeje? Sasa mimi nishazileta sasa.
Kula wewe basi.
Ndio nini sasa?
Maana umezichukua kwa ajili yako sio kwa ajili yangu.
Shoga yangu. Chips si chips tu.
Hey.
Na watu na wewe naye mbona hivyo?
Wewe. Wewe.
Bwanangu.
Mimi tena.
Wewe mambo yanakuhusu nini? Haya mambo yanakuhusu nini? Yaani wewe mimi kuongea na mume wangu.
Kuletea chips, lakini chips si chips.
Wewe yanakuhusu nini? Sasa nikwambie. Yaani naona kama sauni nataka kushinda. Sawa eh? Yaani kama umeshinda kukaa hapa, naomba wenyewe mguu ondoke. Sasa hivi.
Tena.
Kwani hapa ni kwako?
Ah.
Haya, kwenda.
Shemeji kwa heri.
We!
Basi sawa.
Kama kumwaga mume wangu. Muone kwanza. Tena nakwambia miguu yako iwe mara kwanza na mara mwisho kuja hapa kwangu. Nisikuone. Nakwambia.
Mbona unakuwa na wivu hivyo lakini mamangu?
We! Wewe unaagana na yule pale.
Mimi sina agano naye sawa, lakini sasa
Na kwa nini umwitikie salamu yake? Mume wangu eti shemeji kwa heri. Yaani kivipi yani?
punguza wivu mamangu.
Hapana.
Punguza wivu. Sasa unafikiri sasa mimi naweza nikampenda kama ususu kama unanizalilisha?
Afu wewe, sikia nikwambie. Chukua chips zako. Shika. Yaani kwanza nimekwazika jamani mimi. Ah, jamani. Yaani sio unataka nini? Angalia mimi nina njaa, wewe unaita chips za kwa Mpemba Kimanga.
Sasa mimi nimekuletea hili ule.
Sitaki.
Basi mama, basi, basi, basi.
Sitaki.
Anajua sasa basi. Sikia. Basi, basi.
Niache, niache. Sitaki, sitaki, niache. Nataka nife na njaa, ndo lengo lako.
Basi. Sawa, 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 nimekuelewa. Nisikilize.
Sitaki.
Sasa angalia unavyolia, nimekuletea chips umekataa.
Niache. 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 Sitaki hata uniguse.
Hapana.
Sitaki unuka dagaa.
Ah, basi. Sasa mamangu unavyosema mimi nanuka dagaa.
Sitaki.
Ngoja mamangu, unavyosema mimi nanuka dagaa na wewe mwenyewe unajua kazi yangu. Sasa angalia mpaka una panic unalia, eh? Mwisho wa siku mtoto atacheza hapa mamangu.
Mimi na njaa, mimi na njaa, alafu wewe unafanya masiara, sitaki.
Ah, pole basi mamangu.
Hebu kwenda, sitaki, sitaki kukuona.
Basi sawa, basi. Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Yaani lengo lako nife njaa, eh? Unafurahi mimi nikiwa nateseka eti? Nakuuliza.
Sasa mimi nafurahi vipi sasa? Napambana, nafanyaje ili wewe ukae vizuri? Afu unakuwa hivyo. Kila anachokileta ukitaki. Sasa mimi nifanyeje mamangu? Basi sikiliza. Mimi naenda sasa hivi kwa Mpemba.
Mwanaume muuaji wewe.